Ndugu mnaonifuatilia katika vipindi vya Morning Light kutoka hapa Gilgal, naomba nichukue nafasi hii kwa salimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi ni Askofu Eliab Sentozi. Naomba nisome moja kwa moja neno la Mungu la siku ya leo katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 13 na sura ya 14. Nitaanza kusoma mistari kwa kurukaruka. Sura ya 13 mstari wa 19. Basi hakuonekana muhunzi yeyote katika nchi yote ya Israeli, kwa kuwa Wafilisti walisema, Waebrania wasije wakajifanyizia panga au mkuki. Mstari wa 22. Narudia, hivyo ikawa siku ya vita hakuonekana mkononi mwa mtu yeyote miongoni mwa watu waliokuwa pamoja na Sauli na Yonathani upanga wala mkuki, isipokuwa Sauli mwenyewe na Yonathani mwanawe walikuwa navyo. Mstari wa 23, na jeshi la Wafilisti wakatoka hata mwanya wa Mikmash. Nenda sura 14 mstari wa 6. Basi Yonathani akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya na twende tukavukie ngomeni hawa wasiotahiriwa, yamkini Bwana atatutendea kazi, kwa maana hakuna la kumzuia Bwana asiokoe, kwamba ni kwa wengi au kwamba ni kwa wachache. Mstari wa 13 mpaka wa 15. Basi Yonathani akapanda kwa mikono na miguu yake na mchukua silaha nyuma yake, na hao watu wakaanguka mbele ya Yonathani, na huyo mchukua silaha zake akawaua nyuma yake. Na uwaji huo wa kwanza aliofanya Yonathani na mchukua silaha zake ulipata kama watu 20 katika nafasi kama nusu ya kiwanja kiwezacho kulimwa katika siku nzima. Kukawa na tetemeko katika marago na katika mashamba na katikati ya watu wote. Watu wa ngomeni na watekaji wa nyara wakatetemeka nao, hata nchi ikatetemeka pia. Basi kulikuwa na tetemeko kubwa mno. Na nimalizie na mstari wa 23. Hivyo Bwana akawaokoa Israeli siku ile, na vita vikapita mbele karibu na Beth Aven, wakati huo mbele ya wana wa Israeli. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Nataka kusema ujumbe unaosema nguvu ya Mungu kwa mtu mmoja mwenye silaha. Nguvu ya Mungu kwa mtu mmoja mwenye silaha, mtu aliye na silaha. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Biblia inazungumza habari ambayo kwa namna moja inaweza kuwa ya kusikitisha, lakini pia ya kufurahisha. Ya kusikitisha kwanza, kwa sababu mtu wa Israeli katika kipindi cha Sauli hata moja hakuruhusiwa kumiliki silaha wala hakuruhusiwa kuwa mhunzi wa kutengeneza kitu chochote ambacho ni zao la uhunzi, silaha za vita au zana za kilimo, majembe, miundu na kadhalika. Zile zana za kilimo walizitengeneza huko Ufilisti na kuzinolea huko Ufilisti, kwa sababu hapakuwa na ruhusa ya kuweko mhunzi katika nchi ya Israeli. Kwa nini? Kwa sababu Wafilisti waliwazidi Waisraeli nguvu za kijeshi siku hizo za Sauli. Na Biblia inasema Wafilisti wakaruhusu tu mtu mmoja, Yonathani na baba yake mfalme Sauli peke yao ndio wamiliki silaha, watu wawili katika nchi nzima. Mtu mmoja, watu wawili tu, Yonathani pamoja na baba yake ndio wamiliki silaha. Na hilo ndilo kosa ambalo Wafilisti walilifanya walipopiga marufuku kusiwe na silaha, wakaruhusu angalau watu wawili wamiliki silaha. Na mimi nasema hata wasingeruhusu wawili, wakaruhusu tu mmoja, maadamu kuna mtu mmoja ana silaha, basi Wafilisti tayari wamekwisha kushindwa. Alihitajika mtu mmoja, mtu mmoja tu mwenye silaha kuleta ushindi, mtu mmoja tu mwenye silaha kuleta ushindi. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Wakati huo Wafilisti wameamini kwamba wakishadhibiti kusiwe na uhunzi wowote katika Israeli na kusiwe na umilikaji wa silaha katika Israeli isipokuwa kwa Yonathani na mfalme Sauli baba yake, basi watawatawala Israeli siku zote Kwa sababu hawana jeshi lenye silaha. Kumbe hawakujua Mungu hafanyi kwa wingi, anafanya tu kwa hata mmoja ambaye anazo silaha. Mmoja ambaye anazo silaha anatosha Mungu kumtumia kuleta mgeuko wa kiroho, kuleta ushindi. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Kwa Biblia inatuambia vita vikapangwa, Wafilisti wakaja Mikmashi ili kwamba wapigane na Israeli wasio na silaha, isipokuwa Sauli na Yonathani peke yao ndio wana silaha. Na watu wa Israeli hawakujua kanuni hii inayotaka kuizungumza, kwa hiyo walijificha. Mfalme wa Israeli hakujua kanuni hii ya nguvu ya mtu mmoja mwenye silaha ninaotaka kuizungumza, hakujua, na yeye pia akajificha, watu wakajificha. Lakini mtu mmoja anaitwa Yonathani akajaribu kujificha, ikakataa moyoni mwake. Unajifichaje na silaha unayo? Unawezaje kujificha? Unajificha vipi? Utajificha wewe ufiche na silaha? Unaweza wewe ukajificha ukaogopa vita na silaha yako nayo ikaogopa vita. Wewe unaogopa vita na silaha nayo ulionayo inaogopa vita. Kwa hiyo Sauli akajificha na silaha, Yonathani ikashindikana kabisa kuendelea kujificha na silaha. Silaha haiwezi kujificha. Silaha nyakati zote inataka vita. Silaha nyakati zote inataka kazi. Silaha nyakati zote inataka kuona ushindi. Kwa sababu sio, Yonathani akamwambia mbeba silaha zake, akamwambia twende tuwatokezee hao Wafilisti wasiotahiriwa, na Mungu atatufanyia jambo. Maana ikiwa kwa wachache au ikiwa kwa wengi, hakuna jambo linalomzuia Bwana kuokoa. Kwa hiyo Yonathani akaenda na silaha zake, mmoja tu mwenye silaha, na Mungu anahitaji kuwekeza nguvu zake ndani ya mtu aliye na silaha. Haleluya, haleluya. Biblia inatuonyesha kwamba Yonathani alipotokeza, kumbe Mungu ameshawekeza nguvu nyingi katika uwepo wake. Maadamu amesema siwezi nikalala na silaha, siwezi nikaenda kujificha na silaha, lazima nitokeze, maana nina silaha. Silaha yangu lazima ifanye kazi. Yonathani akatokeza, nguvu za Mungu kubwa zikashuka nyingi nyingi sana. Biblia inasema akiwa anasogea, anawasogelea, wanaanguka. Huyu mchukua silaha zake akawa kazi yake ni kuua walioanguka. Yonathani kila kipiga hatua mbele, Wafilisti wanaanguka. Hakuna mwenye nguvu za kupigana wala hata mwenye nguvu za kukimbia, badala yake wanaanguka. Kila akiendelea kupiga hatua kusonga mbele, maadui wanaanguka. Wakishaanguka, mchukua silaha anaua watu walioanguka. Hasumbuki kuwapiga wakiwa wamesimama, wala hapigani nao, wanaanguka na silaha zinaanguka, zile walizojivunia zinaanguka na wao wenyewe wanaanguka. Yonathani akiwa napita, na halafu Wafilisti wanauawa na mchukua silaha wa Yonathani. Mwisho Mungu akaamua kuachilia tetemeko, nchi ikatetemeka, kambi ya Wafilisti ikatetemeka, kila kitu mahali kilipo kikatetemeka. Ikawa Yonathani yeye anazidi kwenda, watu wanauawa kwa wingi sana, na nchi inazidi kutetemeka. Mungu ameachilia nguvu, kwa sababu kuna mmoja mwenye silaha amesema, silaha yangu haitalala, silaha yangu nitaitumia. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Shetani na ufalme wake wote na majeshi yake mengi sana yaliteka ulimwengu, yakawa wafalme wa dunia. Shetani akawa mfalme wa dunia, lakini alitoka mtu mmoja mwenye silaha Anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Akashuka akaja duniani, akachukua silaha ya unyenyekevu, akachukua silaha ya kujitoa kufa msalabani, akajifanya kama hana utukufu, kumbe ndiyo silaha. Akachukua silaha hiyo akaenda nayo msalabani. Wakati akiwa msalabani, Biblia inasema aliwaangusha, akawapokonya silaha, akavua enzi na mamlaka, akazifanya kwa mkogo kwa ujasiri, akazifedhehesha katika msalaba ule. Ngome zikaharibiwa zikaanguka. Akaenda na silaha hiyo ya ukombozi iliyotokana damu yake mwenyewe, akaenda kuzimu, akamkuta adui. Adui akapigwa akatetemeka, akapokonywa silaha zake, akaharibiwa, funguo za mauti na kuzimu akapokonywa, akarudi ana mamlaka, akafufuka. Ardhi ikatetemeka mno, kama ilivyotetemeka nyakati za Yonathani. Akatetemeka, amerudi na ushindi mkubwa, na funguo za kuzimu na za mauti. Maadui wakaanguka kama wamekufa. Waliokuwa wakilinda silaha, wakilinda kaburi, wanazo silaha lakini hawakuzitumia, badala yake wakaanguka. Walipoanguka akatoka mshindi, akatembea, akaleta ile mamlaka, akaja nayo kwa wanafunzi wake, akasema yeyote atakayekubali kutembea na hii silaha nimerudi nayo, silaha ambayo ni mamlaka, ambayo ndani mwake kumeshikiliwa funguo za mauti na za kuzimu. Na akatangaza pia, akawa amekwisha kusema awali ya kwamba anajenga kanisa ambalo milango ya kuzimu haiwezi kulishinda kabisa. Kwa nini? Nalivika silaha ya mamlaka. Ndani ya mamlaka hiyo watatumia wakiwa na silaha ya imani, wakiwa na chepeo ya wokovu, wakiwa na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, katika jina la Yesu Kristo, wakiwa wamevikwa silaha zote. Akasema mtume, vaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyasimama, mkisha kuyatimiza hayo yote kusimama. Simameni mmejivika kweli, simameni mmejivika chepeo ya wokovu, mmejivika ngao ya imani katika jina la Yesu Kristo, mmejivika upanga wa Roho katika sala zote na maombi. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Mungu anahitaji mtu mmoja mwenye silaha amtumie. Familia yako haihitaji watu wengi waliookoka, inakuhitaji wewe kuteka nyara kwa ajili ya Kristo Yesu. Mji wako hauhitaji watu wengi waliookoka, mji wako unahitaji wewe tu uvae silaha, wewe peke yako. Kwa wewe Mungu ataleta ushindi. Kanisa lako halihitaji kazi ya Mungu iendelee kwa nguvu kwa watu wengi. Kazi ya Mungu hapo unaposali haihitaji wengi, na kuhitaji wewe ambaye Mungu amekwisha kukuvika silaha. Mungu anasema kwa kinywa cha Yonathani, kwa wengi au kwa wachache, hakuna jambo linazuia Mungu kuokoa. Uamsho unaohitajika kwenye kanisa unakuhitaji wewe tu peke yako, ukiamua kuchukua silaha ambazo Mungu amekwisha kuvika baada ya ufufuko wa Yesu Kristo. Uamsho unaohitajika kwenye familia yenu hauhitaji watu wengi, wala huhitaji kulalamika. Mimi natoka kwenye familia ni waganga, hawajaokoka, ni walevi, ni wagomvi, wanaabudu sanamu. Wacha hayo maneno, inahitaji mwenye silaha. Sikiliza, walikuwa ni watu wengi wamejieneza Mikmashi, wote wana silaha. Yonathani hakulalamika, wako wengi, mimi niko peke yangu. Hayo maneno ya mimi niko peke yangu ndiyo ameleta laana, ndiyo ameleta kupigwa, ndio ameleta watu wamejificha kwenye mashimo. Kazi ya Mungu haiendi, huduma haziendi, injili haisogei mbele, utoaji hausogei mbele, kwa sababu watu wamekaa na maneno, niko peke yangu, hatuko wengi, nafanya peke yangu, peke yangu sitoshi. Biblia inasema kwa wachache au kwa wengi, Wanahitaji tu wawe na silaha, Mungu anaokoa. Samsoni hawakuhitajika wengi kuua Wafilisti 1,000 kwa mfupa wa taya ya punda. Alihitajika mtu mmoja na silaha ya upako wa Roho Mtakatifu inayoweza kutumia taya la punda kuua Wafilisti wenye silaha 1,000. Ilihitajika mtu mmoja mwenye upako wa Roho Mtakatifu kukamata mbweha 300 na kuchoma mashamba ya Wafilisti. Ilihitajika mtu mmoja ambaye ana upako wa Roho Mtakatifu kuwa simba kama anayekanyaga sisimizi. Alihitajika mtu mmoja mwenye upako wa Roho Mtakatifu kwenda kukamata Wafilisti na kuwaua na kuwapokonya mavazi na kuwaletea Wafilisti waliotegua kitendawili. Alihitajika mtu mmoja mwenye upako wa Roho Mtakatifu kung'oa geti, malango ya chuma ya mji wa Wafilisti. Mtu mmoja alihitajika kwenda katika bonde la Sisi akiwa amebeba silaha za Roho wa Mungu, huku anaimba sifa na kuangusha majeshi ya matatu wa Amoni, wa Moabu na wa mlima Seiri. Alihitajika mtu mmoja aliyeweza kuvuka na kwenda kumua Goliati wakati wa kitisho. Alihitajika mtu mmoja mwenye silaha ya imani na mafuta ya Roho Mtakatifu. Mungu anatafuta mtu ambaye atajitambua. Mungu amemuequip, amempa silaha ya imani, amempa silaha neno la Mungu, amempa silaha ya Roho wake, amempa silaha ya wokovu, amempa silaha ya diria haki. Anayo, anajua, ana chepeo ya wokovu. Anahitajika mtu mmoja ambaye amejivika kweli, ambaye anajua kwamba yeye ana silaha. Mungu amemvika silaha. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Na wanahitaji mtu mwenye silaha mmoja tu. Utoaji uliokwama hapo kanisani, wewe unafikiri wewe unahitajika, lakini wala sio wengi. Ni wewe ambaye Mungu amekupa nafasi, wewe ambaye Mungu ameshakubariki, ilikuwa inakuhitaji wewe tu peke yako. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Kulisha watu 5,000 haikuhitajika michango, alihitajika mtoto mmoja mwenye mikate mitano na samaki wawili. Kulisha maelfu, Yesu anatafuta mtu mwenye mikate mitano. Haikuhitajika walalamikaji wanaosema dinari 200 je, zitatosha? Je, mikate hata tungekuwa na mingapi? Je, nani angewalisha watu hawa? Je, ingekuwaje? Yesu hakuhitaji walalamikaji, hakuhitaji wanaosema dinari 200 hazitoshi. Alihitaji mtoto mmoja mwenye mikate mitano na samaki wawili. Alihitajika mtu mmoja mwenye mikate mitano na samaki wawili. Mambo yaliyosimama, mambo yasiyoenda hayahitaji mtu mwingine, yanakuhitaji wewe. Nataka ujue kwamba kama yamesimama nyumbani kwako, kwenye ukoo wako, kwenye mji wako, mambo yaendi, mambo yamesimama, usifikiri ni kwa sababu ya mtu mwingine amesimama, ni wewe umefanya yamesimama. Mambo yaendi kanisani kwako, wala si mwingine amefanya hayaendi, ni wewe umefanya hayaendi, maana una silaha na umejificha na silaha. Silaha haijifiche, silaha ni ya vita, silaha ni ya kazi, silaha si ya kujificha. Huwezi kujificha na silaha, wala haipasi wewe ujifiche na imani yako ijifiche. Haitaki wewe ujifiche na wokovu wako ujifiche. Haitajiki ujifiche na maombi yako nayo yajifiche. Hayatakiwi ujifiche na kweli iliyomo ndani mwako nayo ijifiche. Huwezi ukajificha na silaha ikajificha, haiwezekani, wala haipasi mtu Ujifiche na silaha ijifiche. Haiwezekani wewe uogope na silaha yako iogope. Haitakiwi wewe utetemeke na silaha yako itetemeke. Mungu anatia nguvu ndani ya mtu mmoja mwenye silaha asiyekubali kujificha, yeye pamoja na silaha aliyonayo aliyokabidhiwa na Mungu. Amka, upasi kujificha tena. Mungu ana nguvu, anaachilia ndani ya mtu mmoja mwenye silaha. Mungu wa mbingu na nchi leo akubariki, akupe neema ya kuamka upya na kutoka na kitu kipya. Ushindi unakusubiri wewe. Baraka ya kanisa, baraka ya familia yako, baraka ya nchi yako inakusubiri. Amka katika jina la Yesu, amen. Mwenyezi Mungu, nimesema ujumbe ambao ninaamini ya kwamba kuna mtu mmoja umemlenga leo, na huyo mtu ananisikiliza sasa hivi. Huyo mtu anasikiliza kwa makini, na huyo mtu kupitia ujumbe huu hata sasa anaanza kusikia changamoto ya Roho wa Mungu ikianza kusema naye. Huyo mtu anapoanza kusikia changamoto hiyo, najua unasema naye, najua ni wewe umeiweka moyoni mwake. Baba, mwamshe sasa na kusihi katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai, ili kazi iende, kazi yako iende katika jina la Yesu, amen.
Hey, hey.